Kila wizara kitengo chao cha habari wahakikishe wanafuatilia kila jambo linalokuwa reported linalohusu ofisi zao, na tunapata ufumbuzi. Na kwa sababu program yenyewe itanionyesha mimi nani kafanya nini. Ni vizuri hili watu wa habari wakajipanga vyema, wakahakikisha kuna mtu kawekwa makusudi kazi yake kuangalia kinachokuwa reported, anapeleka kwenye idara inayohusika, anapata ufumbuzi, au likishindikana tuambiwe ni kwa sababu gani limeshindikana.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na uongozi wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi pamoja na watendaji wa ofisi hiyo, ikiwa ni mkutano kwa ajili ya kuripoti utekelezaji wa maagizo aliyoyatoa kwa mawaziri na makatibu wakuu wakati alipowaapisha. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amepongeza juhudi zilizochukuliwa na uongozi wa wizara hiyo katika kutekeleza maagizo aliyoyatoa na kusisitiza haja ya kuzitafutia ufumbuzi changamoto zilizopo.
Nashukuru sana kwa taarifa hii, na tutaendelea na vikao hivi kwa madhumuni ya kupata ufumbuzi wa changamoto zinazokabili taasisi zetu na wizara zetu. Kwa hiyo tumeanza, nadhani tumeanza vizuri. Sina mengi ya ku criticize ofisi hii. Pengine ni kwa sababu ya nature yake pia, kwa sababu zaidi ni mnafanya uratibu. Lakini pamoja na hivyo, yale maeneo machache ambayo yameonekana yana kasoro, mara nyingi kasoro zinapatikana kwenye fedha. Kwa hiyo hili lisimamiwe vizuri zaidi.
Naye Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Dr. Khalid Salum Mohamed akatumia fursa hiyo kumweleza Rais Dr. Mwinyi hatua zilizochukuliwa na ofisi hiyo katika utekelezaji wa maagizo yake aliyoyatoa kwa mawaziri na makatibu wakuu.
Tunaiendesha ofisi hii kama nilivyosema kupitia idara 8, taasisi 2 na vitengo 6, lakini pia tunafuata mpango ule wa program based budget, budget inayotumia program, na kwa namna hiyo tuna program 7 na program ndogo 14 kama inavyoonekana katika kiambatanisho nambari 1. Mara baada ya kutupa maagizo yako, tuliunda kamati ya wanasheria walio chini ya ofisi ya makamu wa pili wa rais, lakini pia tulipata msaada wa mwanasheria kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu. Kwa hiyo tulizipitia sheria zote 9 na tukaziona baadhi yao zina mapungufu, lakini nyingine hazikuwa na mapungufu kwa kipindi hichi.
Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Said ameeleza haja ya kuwepo elimu zaidi kwa wananchi katika kuhakikisha malengo ya mfumo wa Sema na Rais Mwinyi yanafikiwa.
Awareness kwa watu jinsi ya kutuma yale complaint, kwa sababu nyingine zinatumwa ziko too general, huwezi kuzisaidia. Kwa mfano alitoa mtu anatuma anasema uniform kwenye kikosi chetu chakavu imeishia hapo. Kwa hiyo hana details za kutosha, hujui wapi, yani hatoi za kutosha, au nyingine zinapelekwa sehemu ambazo sizo.
Mapema, Katibu Mkuu wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Thabit Idarusi Faina akawasilisha taarifa ya ofisi hiyo.
Mpango kazi wa Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais umepitiwa upya na kutayarishwa mpango wa utekelezaji wake uliozingatia maelekezo na agizo hili. Afisi hivi sasa inaandaa bajeti ya mwaka 2021/22 ambayo pia itazingatia miongozo ya agizo hilo.